Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ice cream. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Kama mgeni kwenye channel hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine waweze kujifunza pia. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia ni Ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo.
Okay, hatua ya kwanza unaweka maji kwenye ndoo yako kama hii hapa. Unaweka maji. Hii mimi nitakwenda kutengeneza kwa tofauti kidogo, nitakwenda kukoroga kwa kutumia kijiko, alafu baadaye nita blend. Umeona, nitaweka maji yangu alafu kisha naanza kuweka sukari. Nitaweka sukari kwenye hayo maji. Kiasi cha sukari ni kile ambacho unahitaji wewe kikoe, ikoe kwa design gani. Kwa hiyo nitaweka sukari kama hivyo unavyoona na kisha nitakoroga. Ni rahisi sana kuifanya kwa sababu ina malighafi chache. Kitu cha msingi ni kuzingatia tu kanuni, vitu gani vya kufanya na vitu gani usivifanye. Kwa hiyo baada ya hapa tunakoroga mpaka sukari yote iweze kuyeyuka. Kuyeyuka. Haya, sawa. Tunaendelea kukoroga hivyo. Koroga vizuri, hakikisha hadi sukari yako inayeyuka vizuri kabisa. Baada ya hapa unaongeza maji kwa kipimo kile ambacho unakihitaji, unaongeza maji. Umeona? Kama hivyo. Naendelea kukoroga. Ni rahisi sana kuifanya, ni rahisi sana. Unaweka sukari, unakoroga, unakoroga hadi vile ambavyo unataka iwe. Karibu sana WhatsApp, tuna darasa la ice cream, koni na lambalamba. Utajifunza mambo mengi kuhusu ice cream, koni na lambalamba. Kitu ambacho kinafuata, naweka maziwa ya unga kama hivyo unavyoona. Zipo namna nyingi za utengenezaji. Mimi ninakuletea ile simple ambaye mtu unaweza ukaifanya. Hata kama ukiwa huna blender unaweza ukaifanya vizuri kabisa. Ila hapa niliweka maziwa kama hivyo unavyoona, kisha nayachanganya vizuri. Hapo naendelea kama hivyo, naendelea kukoroga, kuchanganya vizuri. Ila usijali hata kama haijachanganyika, mimi nitaenda kupiga na blender. Ila kama hautakuwa na blender, unahamishia kwenye ndoo, mfano kama lita 10, alafu unatia mchanganyiko wako wote huo, alafu unaukoroga na mwiko vizuri ili uweze kuchanganyika. Ila kama nina blender nitakwenda kutumia blender. Utaona namna gani nafanya. Namalizia yale maziwa yaliyobakia, alafu kisha naendelea kukoroga. Kama mpenda video hii, hebu comment hapo na unaangalia ukiwa sehemu gani. Comment hapo unaangalia video hii, niambie Mwalimu Saranga na kuangalia nikiwa Musoma, nikiwa Kagera, nikiwa mkoa wa Ruvuma, nikiwa mpakani hapa na Zambia Tunduma, au niko Nyakanazi, ni wewe tu. Baada ya hapa nagawa kijiko kimoja na kidogo cha CMC, manake kijiko kamili kilichojaa vizuri cha CMC, alafu nakwenda kuchanganya na ule mchanganyiko wangu. CMC na hali ya mabonge, kwa hiyo mabuja. Hehe, hivi Kiswahili acha, tutanyoka tusubiri. Na hiki Kiswahili chetu cha kilugha haya. CMC na hali ya mabuja, kwa hiyo hakikisha unaipiga vizuri. Kwa hiyo hata kama unachanganya na mchanganyiko wako, hakikisha unaichanganya, unaikoroga ichanganyike vizuri. Mimi niliweka kwenye blender, Alafu kisha nikaweka CMC, alafu nikaipiga na mashine ili iweze kuchanganyika vizuri. Kama hivyo unavyoona hapo, nimechota mchanganyiko kiasi, alafu kinaenda kupiga. Kwa hiyo kila mchanganyiko unaochota naweka CMC kidogo kati ya kile kijiko kimoja, alafu napiga. Kwa hiyo hivyo. Hapo kama hapo nimewasha blender yangu, blender inazunguka hapo inafanya kazi. Kuna maswali unaweza kujiuliza, mbona sisikii sauti ya blender? Huwa tunazo rekodi hizi video zinakuwaga na kelele sana, kwa hiyo huwa tunazima zile kelele. Hiyo blender ina sauti kabisa hapo, ina kelele zake. Kwa hiyo huwa nazima, alafu kisha naingizia sauti. Baada ya hapa mchanganyiko wangu yote nikipiga ikawa tayari, nikaigawa kwa sehemu mbili. Kuna mchanganyiko upo humu na kuna mchanganyiko huko kule. Huu hapa nitaweka ladha ya strawberry na rangi ya nyekundu. Hii ladha ya strawberry ina rangi humo humo. Nadhani umeona hapo. Umeona kama hivyo nitaweka, alafu kisha nitakoroga. Umeona? Nitakoroga kama hivyo mchanganyiko wangu. Ili uweze kupata ice cream mzuri, hakikisha pale kwenye kupiga unapiga vizuri. Ice cream yako itatoka vizuri. Ila kama kwenye kupiga pale hautapiga vizuri, ice cream yako haitatoka vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana hapo. Umeona? Huu wa pili nitaweka ladha ya vanilla, rangi nitaacha hii nyeupe. Nitaweka ladha ya vanilla hiyo unayoiona hapo. Umeona? Kisha nitaenda kuikoroga. Nikoroga na kile kijiko chenye rangi nyekundu. Maana mwanzo umeona kama ina rangi, ila nilijua tu itamezwa, haitakuwa na rangi. Kwa hiyo hapa mchanganyiko wangu iko tayari. Nilikwenda kwenye mashine. Mashine yangu kama hiyo. Niliweka maji kwenye mashine ya kawaida. Nilitaka niioshe kwanza, nikabofya clean. Video ya kuonyesha kuosha niliionyesha hapo. Kwa hiyo nilianza, kabla sijaweka mchanganyiko, niliweka kwanza maji ili kuisafisha hii mashine. Kama kuna kuwa na uchafu wote usafishike, sije ice cream zako zikatoka zina harufu. Kwa hiyo hakikisha ukishamaliza kutengeneza ice cream zako zimeisha na ufanyi tena kazi, ioshe mashine yako, weka maji kidogo kule, afu bofya clean na jisafisha yenyewe. Alafu kisha utakuja kuyatoa maji hapo hivyo. Umeona kama hivyo. Hapo ndo inavyotakiwa iwe. Nadhani hapo umeona pana keypad 6. Upande wa kushoto auto, clean na stop. Ili uweze kugandisha utabofya clean. Kwa hiyo tutaweka mchanganyiko wetu kule alafu tutabofya clean. Umeona? Hii huku ni setting, utaseti wewe hadi unataka ulaini uwe wa kiasi gani. Unaweza kuweka 9, 10, inategemea na wewe unahitaji ipi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Kama unahitaji hizi mashine utanitafuta WhatsApp, nitakupa mwongozo. Baada ya hapa mashine yangu iko safi kabisa. Kinachofuata na kwenda kuweka mchanganyiko wangu. Umeona, nitaweka mchanganyiko wangu hapo juu kama hivyo unavyoona. Nadhani ule wa kwenye ndoo uliodhani mchache, umeona size ulivyokuwa mwingi. Kwa hiyo ukiangalia kwa juu hivi ya ndoo unaweza kuona ni mdogo. Hapo inakuwa kama inachemka, hapo maana yake ndio inaingia kwenye ile tundu la pale. Na upande wa kushoto nitakwenda kuweka mchanganyiko wangu ule wa vanilla. Kama hivyo unavyoona. Ni rahisi sana sana. Kwetu kuna msemo unasema ni rahisi kama kula wali na maharage. Haya, ukishaweka hivyo, kitu ambacho kinafuata unakuja kubofya neno auto. Utafunika hapo juu, ila utakuja kubofya neno auto. Ila mimi sikufunika hii siku, ila we utafunika hapo. Mimi si mwalimu bwana. Kwa hiyo utabofya hapo neno auto chini hapo ili ice cream ianze kujitengeneza. Inajitengeneza kwa muda mfupi sana, afu ni automatic. Baadaye mashine yenyewe itazima. Umeona? Itazima hapa, unabofya hapo auto, Hapo ndo unatengeneza ice cream. Umeona? Baadaye mashine yenyewe itazima kuonyesha kitu mle ndani kimeganda vizuri. Kwa hiyo utakuja kutoa, maana yake utaminya pale itajizima. Kwa hiyo itakuwa na tabia ya kujizima na kujiwasha. Ikianza kulegea inajiwasha ili ikaze. Ikikaza inazima. Kwa hiyo hivyo. Hapa chini ndo hivyo. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Aya. Na ni zangu zile ni hizi hapa. Zile biskuti zangu ni hizi hapa. Umeona hizi zilikuwa 1000 hizi, nazo nyingi sana. Zilikuwa 1000 hizo. Kwa hiyo hizi ndo ambazo tunaenda kutumia kuwekea hizo koni. Aya, sasa hizi koni yetu iko safi kabisa, tunakwenda kuitoa. Umeona hapo iko safi kabisa hivyo. Sasa zinatoka kwa mtindo kwa sababu sikuweka ile ya nini? Ya matundu matundu ile. Ile nini wanaita? Vile vizibo vinakaa hapo chini vina matundu matundu. Ila vyovyote vile ambavyo unaamua, ila hivyo. Umeona? Koni yetu fantastic, mzuri kabisa kama hivyo unavyoiona. Hiyo. Kwa hiyo hii ni biashara mzuri ambayo unaweza ukaamua kufanya. Naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Wateja wangu kama hao nikaomba ngoja niwashuti, hebu niwaonyeshe. Nikasema ujasiriamali oye oye, waikoni shilingi 200. Nikutakie siku njema, bye bye.